Takata zidisha mpaka tunapata au kana kwamba
Kanapata kwamba umenikamata tembele kiwa
Yesu ni na huyu asemi gengele ukichuma
chuma tembele. Asante DJ, kata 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 kata. Burudani hii mtaipata kesho.
Wasiwasi.
Asante.
J Combat ondoke kwa sababu utamshusha Combat.
Usiondoke Jacob, shuka.
Okay, J Combat.
Hatari.
Bwana, you ready?
Anthony Ruta. Hey!
Yeah.
Basi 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 basi. Anthony Ruta, walipima uzito asubuhi leo.
Wamepima uzito mwenyewe kama inspector, nimeshuhudia hapa kuna 70, hapa kuna 70.5 na hapa kuna 70.6.
Ngapi kilo? Ehe. Hey, hey. Ndio. Hey. Oyo.
Ngoma draw, mechi ipo kesho.
Makofi mengi sana, kesho tunaliona hili pambano.
Bwana,
Safi. Haya, anakuja sasa Anatoli, tuanyanyue kwanza mikono juu. Ameshikilia bendera ya Tanzania MFAUME kuonyesha kusha anatetea ubingwa. Wapo hapa. Haya, Mamba katoka Namibia anakuja kuchapana na MFAUME. Haya, sogeleeni mbele, please come forward, face off each other to see if you're ready for the bout tomorrow. MFAUME anamwangalia, yeye anamwangalia. MFAUME anamwangalia, yeye anamwangalia. Anaambia utakoma wewe. Kampa kweli ya tumbo. Hatari, mambo yanakuwa mazito. Anaambia wewe tulia wewe, mdomo mdomo mdomo. Haya, ngoja nianze huku, ngoja nianze huku kwanza.
asa unaanza huko.
Ngoja nianze huku. Hapa.
Sawa.
Zisichomoke ukapo moto hapa. Mimi mwenyewe si unaniona ndugu yangu eh. How are you, my friend? How do you see Tanzania and what do you have to tell your opponent?
Tanzania, beautiful people. Thanks of all. I want to thank Mafia Boxing for this opportunity. Tanzania, this place is a lot of fun. I'm used to a lot of fun. I was in Russia. I was in Swaziland. This is nothing new. I'm used to big stage. Yeah, and let me just give you a bit of history. I'm from Namibia, and there is a community. Let me say, in Namibian, most Namibian are Ovambo, and we are originally from Tanzania. If you can make a receipt now on the internet, you understand. So I feel I'm home. This is home, and for my guy, MFAUME, it's not new. He was in Namibia. I know MFAUME. He was in Namibia. He challenged for WBO Africa, and I was selling my pro debut that time. So now I'm here challenging, getting a chance to challenge him. It's a great. It's good, and you know what Namibian are capable of.
Jamani, subirini kwanza. Mwenzenu kwanza ujue anaongea kwa breki. Alafu nyinyi mnashangilia tu, hey, hey, kwa nini anashindwa kuongea? Lakini anachosema ni kwamba yeye ili nyomi halimtishi. Kashapigana Japani, kapigana Australia, kawaona watu kibao. Lakini anasema sisi sote ni ndugu. Ukitoka Namibia unakuta Namibia ndio wao wa Tanzania, lakini MFAUME anamjua, ashaenda Namibia kapigana, anasema MFAUME cha mtoto.
Eti MFAUME, wewe unavyokujua kwa vibe lako unaweza ukaacha mtoto kweli?
Alewi. Alewa. Alebwi. Alewa. Nimemgusa tumbo lake la maharage. Kwa hiyo kesho huyo avae pempasi. Alafu ameongea kwamba mimi ananifahamu, nishacheza kwao bingwa wa WBO na bondia namba 1 Namibia anaitwa Mika Shonena. Raundi 12 nimempiga, lakini kumcheza kwao siku zote wakati wa kutoa majaji walimpa ushindi Mika Shonena, majaji wawili, mimi mmoja akanipa mimi. Kwa hiyo huyu kile kipigo cha kaka yake kilichompiga kwao na wakampa ubingwa wa WBO, kesho ameakanyaga. Alafu kingine, umeona umati uliokuja hapa huu? Wa omboi, umeona watu waliokuja hapa? Hawa wameacha kazi zao toka asubuhi saa 3 nipo nao mpaka sasa hivi. Umeona? Hawa siwalipi hata 100, hata sentano yao, ila malipo yao kwangu ni ushindi. Na waahidi kitu kimoja, na sio nyinyi tu ndugu zangu, maana siwezi kuwaita mashabiki, nyinyi ni zaidi ya ndugu zangu. Asanteni sana kwa support na nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru Mafia Boxing Promotion.
Nimeenda kuweka kambi South Africa, Johannesburg. Nilikuwa na wenzangu kutoka Mafia Promotion, tulikuwa tunakula kuku watatu kwa siku. Tumbo lake nimeligusa kidogo tu laini. Kesho kazi anayo. Kingine ningependa kuambia, najua mabondia wenzangu mpo mnanisikiza, bondia mwenzenu, Mtanzania mwenzenu. Nafasi tuliyopata kesho tarehe 26 ni kubwa sana na itaweka historia kubwa sana. Huyu mimi uhakika hawezi kumaliza, na jina la pambano ni knockout ya mama. Hilo mimi nitaliheshimisha na ni kwa Tanzania nzima itafurahi. Ushindi wangu sio wa kwenu, ni wa Tanzania nzima. Kwa hiyo niwaombe mabondia wenzangu waliokuwepo chini ya Mafia Promotion, wakina Fadhili Majiha na wengine kutoka sehemu mbalimbali. Hii nafasi tulipata 99% tunacheza na mabondia kutoka nje. Kwa hiyo tuliheshimisha taifa letu. Kesho kuna ugeni mkubwa. Mashabiki zangu, najua kwenye ngumi mnaingia saa 2, saa 3. Kesho ngumi zinaanza mapema. Najua tiketi mnazo. Kesho mapema kuna ugeni wa Mheshimiwa Waziri Kassim Majaliwa. Majaliwa anakuja kumwangalia Mfaume Mfaume. Heshima kwa Dr. Samia Suluhu Hassan mama. Yaani hii picha ambayo ipo hapa, kwanza nampongeza huyu kameramani aliyokupiga picha. Ningekuwa namfahamu ningempa zawadi. Ni picha ambayo mtu kiangalia unakuwa na uchungu na ghadhabu, au ni mlaze sasa hivi huyu.
Oh, hatari sana.
Tutakutana kesho. Tukutana kesho.
In short, what he said is that he tested your stomach, he found that you have beans. And he's saying tomorrow he will beat you until you live wearing diapers. And he's saying he's not paying these people a single cent. The payment he's giving them is the victory against you. What is your last word to him?
Talking is easy, and I want to thank the government of Tanzania that it's like there's a, this, I understand the Prime Minister will be there, and that's a good thing. It's the development of boxing in Tanzania is a beautiful thing. The government is supporting, and I want to say to Mama Samia, I want to say I'll give him a win. I'll give him a win to Mama, and I'll become a Tanzania citizen. I'll come stay here because I win. I win the fight. I'll come stay here. I'll become a citizen.
Hayo mimi sitayasema aliyosema, aliyesikia kasikia, ambaye hajasikia shauri lake, lakini kesho anasema anamng'oa kidevu eti mfaume. Yeye maneno yake huyu.
Kwanza huyu kanipunguza morali na ghadhabu. Nilikuwa nataka nimpige left huku akae. Lakini nimemwacha kwa sababu jina la Dr. Samia Suluhu Hassan amelitaja vizuri. Mama Samia hajui Kiswahili lakini amelitamka vizuri. Ndio ponya ponya yake ya leo. Lakini kesho sitomuonea huruma. Tukutane kesho Superdome Masaki.
He's saying he was going to beat you right now, but since you said Madam President's name correctly and very well, he's waiting for you tomorrow. Haya, anasema na yeye anaitaka knockout ya mama, kwa hiyo atampiga huyu jamaa mfaume mfaume, na atahamia Tanzania na yeye Tanzania ili aendelee kumsupport mama. Anyway, makofi mengi sana kwake. Kesho ndio siku.
Wasiwasi kabla hujamaliza.
Tatu mimi nimeongea mara mbili.
Haya, twende kaka.
Bwana, nakumbuka kuna pambano moja ilikuwa siku kama leo, lakini ilikuwa ni face off, lakini asubuhi. Lakini naipongeza Mafia Boxing Promotion. Angalia leo mabondia tulivyoendelea. Tunakuja kufanya face off, hatuvui mashati, hatuvui nguo. Ila niwaambie tu mabondia wangu, wapo wengi wamesafiri mataifa mbali. Tunapima asubuhi kama tulivyofanya. Oh, utabeza mimi. Oya, nianze naye nini?
Anza naye tu.
Mbona kama alifanya figisu au mnaniibia nini? Ngoja wanangu, hichi kilichofanyika leo ni heshima kubwa sana kwa boxing ya Tanzania. Ina maana kwamba boxing Tanzania inaendelea kusapoti ngumi. Mimi naamini ndugu zangu, kesho mapema. Alafu kingine, kuna pambano moja siku kama leo nilipanda farasi. Ndugu zangu, mkaa mnamuimbia farasi anamzuka, anamzuka. Faida, faida, faida. Ukiimba nyimbo ya mfalme weka, anamweka. Kwa sababu nyinyi ndio ndugu zangu, mkiniamrisha nafanya. Nataka nisikie mfalme weka afu muone.
Haya, twende DJ tuwatoe hapa juu kama kijanuka, tunyanyue mikono kwa mara ya mwisho.
Sasa nyanyua mikono.
Yeah.
I want to say something.